Hey, bwana Batuwai.
Mm.
Mimi sasa nashindwa bwana. Sasa hii unaona kina Jalang'o bwana wameenda mpaka State House bwana iti. Nasikia eti Jalang'o sasa hii amepewa bedroom huko State House.
Mm.
Sinasikia Ruto bwana alikuwa amejenga nyumba zingine, kumbe watu wakitembeanga pale State House wanaonanga tu huku mbele.
Eh.
Kumbe huko nyuma Ruto amejenga ma bedroom mingi bwana kina Jalang'o, nasikia sasa hii ako na bedroom huko State House.
Eh. Nasikia sasa hivi ile unaona kama hapa nje nyumba inaitwangwa 3 bedroom.
Eh. Eh.
Juu siko na bedroom tatu.
Eh.
Sasa huko State House bedroom moja ni 4 bedroom.
Eh.
Yaani bedroom imebeba bedroom nne.
Eh. Imebeba another bedroom.
Eh. That's why hata hao watu hawezi toka huko ovyo ovyo.
Oh. Ndio maana hawezi toka.
Eh.
Jua juzi nilikuwa naona nani Jakina Jalasi bwana wamepiga picha au ma MP wanatoka Nyanza.
Eh.
Wamepelekwa pale ndani bwana, kila mtu ni kama wamepewa like 50 million na bedroom yako.
Eh.
Sasa hata Jalasi watoki nje.
Eh. Eh. Na hiyo uliona.
Si kwa mtandao.
Na nimenotice hata waiji Gachagua kuna makasiriko.
Eh. Eh.
Makasiriko hata nimeona kitu ingine amemwaga maji moto kwa ule anaitwa Owalo. Eh.
Oh, ndio maana hata Ruto alikasirika kaenda nini Kongo.
Eh. Eh. Ruto hata alitoka juu sasa stress imeanza kukua, headache imeanza kukua.
Eh. Eh. Eh.
Oh, Gachagua kila time anaongea tu peke yake State House. Yeye anaongelesha tu peke yake, akiuliza unaongea na nani?
Eh.
Ati mimi siwaongeleshi. Mimi siwaongeleshi, mimi najiongelea.
Eh.
Like vitu zimekuwa noma.
Vitu zimechange. Ndio maana hata watu wa nini nasikia hata hao wasi wana complain hata kina Owalo.
Mm. Eh.
Wanasema tu juzi sijui alienda State House sijui mtu akamwagilia che kumbe alikuwa Gachagua.
Si ndio? Na hata ukiona vile wakina wale walipewa hiyo 5 million.
Eh? Eh.
So imebidi sasa vile walitoka tena, walitoka na masuitcase ati wanaenda wakaongeza 5 million nyingine.
Oh. Ingine tena juu.
Eh, ndio warudi tena.
Eh, but hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao tu.
Oh, bwana mia watu na hata lakini kuna kitu nashuku.
Mm.
Mimi nashuku hao wasi akina Jalasa hao wenye wanaenda State House.
Mm.
Inaweza kuwa ni kama baba amewapeleka huko kama nini kama macho yake.
Eh, eh, eh.
Unajua baba ni mjanja.
Mm.
Inaweza kuwa baba anasukuma watu wake. Unajua baba anapenda watu wanatoka chini. Ni kama baba anataka kusukuma Jalang'o aingie State House, Jalang'o anakuwa anamtoleanga siri ya State House.
Eh, eh. Mm. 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 Kwa tunajua by the way baba angekuwa sahihi kwa parliament ama State House.
Eh.
Hatungekuwa tunamtambua.
Hatungekuwa tunamjua.
Unaget? Sa ni akili.
Eh. Ni akili. Ndio maana baba amebaki opposition.
Kuna vile tunachezewa. Unajua baba hadi siku yenye atakufa, yeye atakuanga leader.
Eh. But atabaki tu leader.
But atakuwa leader. Wewe niambie sahii mtu kama Kibaki ako wapi?
Eh, baba ni mjanja. Eh. Hayuko.
Moi,
Hayuko.
Kenyatta sahii Uhuru. Hakuna kitu anaweza fanya.
Hayuko. Na baba naye amesimama.
Baba hakuna kitu anaweza fanya. Sasa hii ameorganize maandamano, Ruto akakimbia akaenda Kongo.
Eh, baba ni mjanja.
Mm. Si ndio?
Kwani hizo unaona wapi?
Si kwa mtandao tu. Mm.
Oh, bwana mimi hata sasa nashuku bwana. Huyu baba maze, huyu baba anakuanga mjanja sana.
Eh. Well,
Unajua baba, ingekuwa baba anataka kukuwa president baba angeshakuwa.
ai, asubuhi baba angekuwa president asubuhi.
Si ndio? The reason why baba amebaki baba ni vile amebaki kwa opposition.
Mm. Si ndio? Mm?
Ndio maana watu bado anapenda huyu mzee.
Eh, na mi nilikuwa naambianga watu ati usiunderrate Raila.
Ni kama anashindanga na eh.
Si unaona akiplan Ruto anakimbia, akiplan Ruto anakimbia.
Eh. Anaenda Kongo. Ruto anakimbia, hataki kubaki.
Ameogopa huyo jamaa, hata hawezi piga simu yake.
Ii, baba ni mjanja.
Eh, sasa hii unaona hata hao wenye wanaenda huko, wenye wanaenda State House sasa hii, hao watu ni baba eh, bado anawalipa
Eh. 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 Baba ndiye analipa kina Jalang'o kina Owalo.
kwenda huko.
Eh, baja watu wa uliona wapi?
Mm. Eh, si kwa mtandao, we hujui baba ako na do.
Ai, mimi nashindwa hiyo story ya baba bwana.
Mm?
Mimi hata sasa nashuku, unajua vile sasa watu walikuwa wanaona baba pale Kamkunji.
Mm.
Eti baba amevaa ile jacket kubwa hata nafikiria ni bulletproof.
Eh, eh.
Inaweza kuwa hata baba amepanga avocado hapo ndani.
Ai, si wewe unasikianga hiyo jacket peke yake ni tan 2.
Eh.
Hiyo jacket anavaa tan 2.
Tan mbili.
Hiyo jacket baba anavaanga.
Oh, ndio maana bodyguard yake kila time anashika chini.
Eh, na haikuangi ati chuma, inakuanga tu kitu ka avocado.
Eh. Lakini baba ni soft.
Si unajua kitu ka avocado nini? Ukipiga risasi hivi haingii, inachapa nje.
Ina yaingii.
Eh.
Baba ni mja. But why hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao tu.
Kwani bana basi mimi hata nitaangalia hiyo kitu because hata juzi nilikuwa naona ingine na semeti baba, unajua baba juzi alikuwa na semeti yeye akiamua anaweza enda State House akitaka anaweza toka.
Hmm? Hmm. Eh, eh.
Na vile tu baba hataki.
Eh, eh, uliona wapi?
Baba sio kwa mtandao, kwani ukuona?
Hmm. Na hiyo nimenotice ukiona hata baba operation yake, tinga operation yake, azeeki sahi.
Eh? Eh, vile anacheza ni different. Ah, baba Ezeki, baba ni kama amebaki na miaka kama 50 tena.
Sahi azeeki. Eh, na unajua baba bado amebaki na kusimama mara tano.
Ah, bado baba atasimama.
Bado anasimama mara tano hivi.
Baba atasimama mara tano na bado watu watamsupport.
Eh. Eh, na hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Baba naye ni mdeadly. Baba naye ni mdeadly. Unajua hata sasa hii unajua akina Kalonzo. Unajua Kalonzo na Martha Karua nafikiriange eti ikifika 2027 eti baba atawasupport.
God have mercy upon us.
Wapi? Si baba anawatumia tu ikifika 2026 utasikia.
Na nimenotice hiyo.
Baba atasimama tu yeye ndio president.
Na hiyo umeona wapi?
Kwa mtandao.
Mtandao.